Ni lazima kuwa na ndoto, lazima kuwa na maono, lazima kuwa na njozi, lazima uione kesho kabla ijaja. Ya watu naambia watu ione kesho kabla ijaja. Naambia profesa, tunaionaje kesho? Ndio, hamna ambaye aliona ambaye kuiona kesho, lakini katika njozi, katika maono huwa tunaiona kesho. Ione hiyo kampuni, kione hicho kipato kabla hujakipata, na kitakuwa ni motisha kwako ya kukitafuta. Kione kipato hicho kinavyotatua tatizo lako, lingekuwa ni la nyumba, lingekuwa ni la ada, lingekuwa ni la chakula, lingekuwa na kadhalika. Maono, njozi huwa ni msingi wa kufanya. Usibakie kwenye njozi, kwenye ndoto, kwenye maono, amka utende vile vile. Ya utende kwa maana utake action. Ni kama vile uwe tayari kupanda mti ambao kivuli chake hutakifaidi. Uwe tayari kupanda mti ambao matunda yake hautayala. Kwa hiyo fikiria hata kile ambacho kitatokea wakati wewe haupo tena.